Na tukianzia huko Dodoma ambapo suala la mmomonyoko wa maadili kwenye jamii hususan mapenzi ya jinsia moja limeonekana kugusa hisia za wabunge, ambapo leo baadhi yao wametaka kuchukuliwa kwa hatua za makusudi ili kukomesha hali hiyo isiitie aibu ama isiitie doa nchi. Wameyasema hayo
Swala ya ndoa za jinsia moja yasifumbiwe macho, tuyaongelee makanisani, tuyaongelee misikitini, tunaanza hapa bungeni, tuyaongelee serikalini, tuyaongelee kwenye familia zetu. Tutapotea. Hizi reli zitakuja kupandwa na popo kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Huo umeme hautakuwa na maana. Haya majengo makubwa tunajenga hayatakuwa na maana. Barabara ile mnatujengea Iringa kwenda Ruaha National Park, nani atapanda? Nani ataangalia wale tembo? Mimi nimesema lazima binadamu mmoja atoe fursa kwa binadamu mwingine. Kama babu yangu mimi asingelitoa fursa kwa baba yangu, mimi leo ningelikuwa wapi? Angeamua babu yangu mimi aolewe na babu mwingine wa kijiji kile, ingelikuwaje? Mimi leo ningelikuwa wapi? Kama mama yangu angeliona ndoa zina shida, akaamua mama yangu kuolewa na mwanamke mwingine, mimi leo ningekuwa wapi? Lazima vijana wetu waambiwe ukweli. Mimi nimerudi Iringa, nimekutana na hiyo vijana wanaambia kuna mahali mmetupeleka tukafundishwe tukopeshwe, lakini madam, mbona kama vile wanatufundisha mambo fulani in this country tumewaruhusu. Afu hiyo hiyo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, hiyo hiyo ndio inasajili NGO, hiyo hiyo ndio inatakiwa kulinda jamii, hiyo hiyo ndio inatuletea watu wanagawa vilainishi.
Ni jambo lisilokubalika. Hii ni laana. Sisi ambao tumeshika vitabu vyetu vitakatifu hapa, tukaapa, tukasema Mwenyezi Mungu atusaidie, tutailinda katiba hii. Mheshimiwa Spika, tuanze kwa kuilinda katiba hii kwa kukemea vikali. Lakini niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili liko chini ya ofisi yako. Wale wote wanaofanya mambo haya ambao wanatajwa kwenye jamii, ambao wanaonekana, serikali ichukue hatua kutekeleza hili na wachukuliwe adhabu hadharani ili na wengine wajifunze. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiendelea kunyamaza, kizazi kinachokuja watatufukua makaburi yetu, atuchape viboko. Mimi niombe Watanzania kwenye hili tuungane kwa pamoja kukemea vikali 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 sana. Na niombe viongozi wetu wa dini wala wasione aibu, maana wakati mwingine watu wanasema watu hawa wana maguvu, wana manguvu kuliko Mungu. Haiwezekani. Mheshimiwa, mwenye nguvu ni Mungu, na yeye ndio ametuumba na ndio anayetukataza haya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.